Ndugu yetu, eneo la kwenye banda lako kama kuna utitiri, hapa tunazungumzia kama utitiri upo kwenye mayai ya kuku wale wanaowatamia, basi unanyunyiza hizo dawa za dukani kama hizo hapo. Lakini kama eneo la banda lako zima lina utitiri na unataka uweze kutatua changamoto hii, kuna dawa hii hapa ya asili tunaweza kuletea hapa. Sasa chukua majani ya mwarobaini kiasi cha kwenye mkono, lakini pia chukua pilipili hapa, kwa mfano pilipili hizi hapa ndefu kiasi kidogo tu, hata zikiwa pilipili 3 hadi pilipili 4. Lakini pia chukua punje za vitunguu saumu hapa, vitunguu saumu kuanzia punje 5 hadi punje 6, kutegemea na ukubwa wa vitunguu saumu. Sasa changanya mchanganyiko wote huo. Mara baada ya kumenya vile vitunguu vyako, maji vikombe viwili vile vya nusu lita, chemsha huo mchanganyiko uchemke vizuri sana, kisha utaupoza. Mara baada ya hapo basi utaweka kwenye pampu ya kuweza kupuliza. Hapo utapuliza eneo zima la banda lako, lakini kumbuka usipulize dawa hii moja kwa moja kwenye mwili wa kuku, utapuliza eneo la kwenye banda. Lakini pia usipulize kwenye mayai yale ya kuku wako, kwa sababu mayai yataingia maji na yataweza kuharibika. Utafanya lizoezi mara moja tu, kisha utarudia baada ya wiki moja hadi wiki mbili. Utaangalia hali ya utitiri utakavyokuwa kwenye eneo la kwenye banda lako.